Leo ninasimama na kipengele kinachosema kuilinda ndoa takatifu. Kuna ulinzi unatakiwa katika ndoa takatifu. Watu wengi wameshindwa kuilinda ndoa. Ndoa yake alianza nayo vizuri, alipooa au akaolewa, hakujua kwamba ndoa inapaswa kulindwa. Ziko gharama za ulinzi. Kitu chochote kile usipokilinda hakiwezi kudumu. Ndio maana unaona hata ile mbingu kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe inalindwa. Wako makerubi, maserafi, malaika, wazee 24 na wale watu wenye uhai. Ukija katika ulimwengu huu wote unalindwa. Unaweza ukaona yako mataifa yenye nguvu kama Marekani yanahakikisha kulinda nchi yetu hii au ulimwengu kwa ujumla, kuyalinda mabara mengine. Vile vile tunapokuja katika bara letu la Afrika ni vile vile mpaka nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ulinzi ni wa muhimu. Sasa katika ndoa ni muhimu ukajua ndoa yangu nailinda vipi. Leo nataka nikupe mambo matano yanayoweza kusaidia kuilinda ndoa. Jambo la kwanza, omba msamaha kama mwanandoa. Uwe mwanaume, uwe mwanamke. Unapogundua nimekwenda kinyume katika ndoa yangu, nimemkosea mwenza, nimeharibu. Sisi ni wanadamu, kuna kipindi kabisa unavuruga na unajua kabisa hapa nimevuruga. Neno la kwanza, omba msamaha. Usiangalie nafasi ulio nayo, usiangalie cheo ulicho nacho, usiangalie kwa sababu wewe ni mwanaume na usiangalie kwamba ni mwanamke. Una fedha, hauna fedha. Usizitumaini fedha zako katika ndoa. Omba msamaha, weka kila kitu pembeni, mwambie mwenzako nimekosea. Niwie radhi katika hili, liwe ni kosa la makusudi, liwe ni kosa la bahati mbaya. Mwombe msamaha mwenzi. Katika kuilinda ndoa, neno msamaha ni muhimu, na neno hili limekosekana kwa wanandoa wengi, wakajikuta ndoa zao wamezivuruga na zimeondoka katika utakatifu. Kosa limekosewa. Sisi si malaika, tunajua, na kuna kipindi cha kukosea, na kuna kipindi unaweza ukakosea kosa la makusudi, na kuna kipindi unakosea kosa la bahati mbaya. Kitu pekee kinachoweza kumuosha mwenzako akajisikia kwamba kuachilia kila ambalo limemfanya aumie ni kumuomba msamaha. Unaposoma katika kitabu cha Efeso sura ya 4 ule mstari wa 32 utaona habari zinazokuhitaji juu ya msamaha. Paulo mtume analifundisha kanisa la Efeso juu ya habari ya msamaha. Na msamaha umekuwa ni shida kwa watu. Watu hawataki kuomba msamaha pale wanapokosea. Unakuta hatua zinazochukuliwa na mwenzake upande wa pili, anaweza akachukua hatua, aidha anaamua kukuachana na wewe mpaka anavuka mlango anaendelea kwenda. Kumbe kilichokupaswa wewe tu ufanye pale kumwambia mwenzako naomba unisamehe. Lakini msamaha umesababisha vifo hata katika nyumba. Mwanamke baada ya kuumia sana anaweza kwenda kujinyonga, au anaweza akafanya namna yoyote hata wewe akakuumiza. Kumbe hayo yote yasingefika kama ungesema mume wangu, mke wangu, naomba unisamehe. Wako wanaume wengine wenye imani finyu wamejikuta anakwenda kuwa na mke wa pili kwa sababu tu kumbe hakuombwa msamaha katika kosa fulani. Na unapokwenda katika masuluhisho wakati umekuja, unaweza ukakuta kitu ambacho kilililiwa pale, kilichotakiwa pale, mume anasema mke wangu hata akikosea si mtu wa msamaha. Vile vile unaweza kukuta kwamba mwanamke naye anasema mume wangu mimi hata angelikufanyia makosa ya namna gani, hawezi kukwambia mama nimekosea. Kwa nini? Anatumia cheo chake cha ubaba nyumbani vibaya. Kwa hiyo msamaha ni jambo la muhimu. Jambo la pili linaloweza kuifanya ndoa yako ikalindwa, ombeni pamoja kabla ya mjadala ulio mbele yenu. Ni kweli, nikupe mfano mdogo. Umemwona kwa mbali mke wako alikuwa na mtu, na kwa namna ulivyowaona walivyo, kuna hisia mbaya zilikuja kwako kwamba wale watu huenda wana mahusiano. Hizo ni hisia. Sasa Yule mtu unamwita, mama njoo. Sasa hebu hata kama una hasira, hata kama una jambo lililo gumu unalotaka kumhoji, kama wanandoa, ndoa yenu mnaihakikisha imetembea kimungu, ndoa takatifu. Kabla ya mambo yote, kabla ya mahojiano, mwambie mama au baba, tupige magoti tuombe, tuna mjadala tunahitaji kujadili. Sasa pale mnapomshirikisha Mwenyezi Mungu na kumwambia Mungu ingilia kati, tuna kikao na kwa kweli mjadala wetu ni mgumu, unaoweza kutuondoa katika amani na furaha, tunaomba uwe katikati yetu tunapokwenda kujadili. Na maandiko yanasema wakutanikapo wawili au watatu na Mungu yupo. Sasa nyinyi tayari mko wawili, mmekutanika, mna kikao, na kikao chenu mnataka kujadili, kuna jambo limeingia kwenye ndoa yenu linataka kuleta shida. Sasa mnapoomba, Mungu ana tabia ya kuingilia mazungumzo ya wanandoa. Kwa hiyo mazungumzo yale Mungu akishirikishwa, kama adui alikuwa amejipenyeza, anataka kuharibu ndoa ile, na kwa sababu mmeomba halafu ndipo mkafungua mlango wa discussion, lazima kikao kile kitakwenda vizuri, kwa sababu Roho amehusishwa, Mungu amehusishwa, anayewalinda na kuwapigania. Kwa hiyo ninashauri katika kuilinda ndoa takatifu, hakikisheni kila hatua ya mjadala wenu msiuanze kwa kutumia akili zenu, msianze kwa sababu mnajua kusema sana, msianze kwa sababu naijua siasa. Anzeni pamoja na Mwenyezi Mungu kwa kumwomba Mungu ili kuweza kuingilia mazungumzo yale. Kumbuka tunazungumzia habari ya kuilinda ndoa takatifu. Sio tu ulipokabidhiwa na mchungaji mkafungishwa ndoa pale, basi utakatifu ule utaendelea. Mnapoishi, wanadamu wanasema vyombo vina tabia ya kugongana pale kabatini. Kwa hiyo mnapokuwa mko wawili, migongano midogo midogo ipo. Kwa kitakachowasaidia katika kujadili ile migongano ni hali ya kumuomba Mungu kabla mjafungua kikao cha mazungumzo. Na wengi walipoamua kuzungumza pasipo kumshirikisha Mwenyezi Mungu, walijikuta sasa shetani ameshika ule mjadala kwa kuwaongoza kwa hasira, na hatimaye wakafika kwenye mapigano, makofi na hata kuchukua hatua zilizo mbaya, na wengine hata ndoa kusambaratika kabisa. Na aidha watu wote sasa, aidha wale wanandoa wakaanza kuchukua hatua ambazo hawakustahili kuzichukua, kila mtu akaenda kivyake. Kwa nini? Kwa sababu ule mjadala mliuanza pasipokuwa na Mungu. Jambo la tatu katika kuilinda ndoa takatifu, ile Mungu aliyokupa ndoa takatifu, mwambie mwenzi wako kule unakokwenda unapotoka nyumbani. Jambo hili la msingi sana. Mwanamke, unajua tunachukua mila zetu za Kiafrika ni tofauti kidogo na mila za wazungu. Mila za Kiafrika, kumbuka, mwanamume ndiye anakuja kukuoa. Sasa akili za mwanaume zinavyokaa, unajua zinakaa hivi, ni kama vile alivyokwenda kununua shati dukani. Hizo ndo akili za mwanaume. Ni kama vile amekwenda kununua simu. Sasa anapokuja nyumbani kukulipia mahari, fikira zake zinafikiri kwamba amekununua. Sasa hizo fikira huwezi kuzihamisha na zitakaa vile vile kwenye set mind ya mwanaume. Sasa unaona katika mamlaka ya mle nyumbani ni kama baba ndiye mwenye mamlaka zaidi, ndiye anayeinuka inuka zaidi, ndiye mwenye zile kauli za mamlaka. Nilikuwa nimetembelea mahali fulani, sasa tukaingia kwenye kahoteli fulani, tukawa tunapata chakula. Sasa nikiwa pale nikamwona kijana mmoja ana sauti ya mamlaka sana, ni kama anahisa kwenye ile hoteli. Sasa nikamtania, nikamwambia, bwana, mbona ni kama una sauti ya utawala? Yule bwana akacheka sana, sikujua kwa nini anacheka, na nikaa nimeongea kile kitu ni kama vile nimeongozwa na Roho. Kumbe mwenyeji wa ule kale ka hoteli kale, yule sasa mmiliki alikuwa ni mwanamke, ana uhusiano na yule kijana. Kwa ajili ya uhusiano alio nao, yule kijana akifika pale anaongea kiutawala tawala. Sasa katika nyumba zetu za wanandoa unakuta baba kwa nini anaongea sauti ya kiutawala? Yeye hisia zake zinaona ni kama amemnunua mke wake. Sasa kwa sababu hiyo Na kwa sababu ya mtazamo wake huo, kumbuka, unapokuwa nyumbani, hasa mwanamke, usiondoke bila kumwambia ukweli mume wako unakwenda wapi. Kumbuka somo letu la leo ni kuilinda ndoa takatifu. Moja, tumesema omba msamaha, uwe ni mtu wa msamaha. Mbili, tumesema mnapojadili hebu jadilini katika mazingira ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la tatu nimesema mwambie mwenza kwamba ninakwenda wapi, nitapita wapi na nitaishia wapi. Lakini usiondoke tu nyumbani bila kumwambia mwenza wapi unakwenda na utaishia wapi. Na ikiwezekana mwambie nafikiri kurudi masaa fulani. Jambo la nne, uwe mstaarabu. Unajua tunao watu katika ndoa zetu kwa kweli ustaarabu umekosekana kabisa. Unamkuta baba si mstaarabu katika ndoa yake, na unamkuta mwanamke si mstaarabu katika ndoa yake. Hebu weka ustaarabu katika ndoa yako, uwe mstaarabu. Ustaarabu ni jambo la msingi, ustaarabu ni jambo la muhimu sana. Na unapomkuta mwanamume si mstaarabu kwenye ile nyumba au mwanamke, ndoa ile ni mateso, na hicho ni chanzo cha kuondoka ndoa yako katika utakatifu, kukosa ustaarabu katika ndoa. Na jambo la mwisho, tafuta muda wa kufanya mazungumzo na mwenzi, muda mzuri wa kufanya mazungumzo. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1 inasema, katika kila jambo na katika kila wakati katika kila jambo kuna majira yake. Sasa kuna majira na wakati gani nizungumze na mke wangu au na mume wangu? Huwezi ukakuta kuna watu wako sebuleni, basi unaanzisha jambo la mazungumzo la chumbani. Kwa kuna mambo ya chumbani na kuna mambo ya sebuleni. Kwa hiyo tafuta majira mazuri ya kuzungumza wewe na mkeo, si kila majira. Somo hili litaendelea. Mungu akubariki sana mtazamaji wa Hallel TV. Ninakukaribisha tena katika kipindi kingine kijacho. Mkufunzi wako Msafiri Malenda. Mungu akubariki sana.